Amen. Tusikilize somo la kwanza kama lilivyoandikwa katika kitabu cha Mwinjilisti Luka, mlango ni ule wa 16 mstari wa 19 hadi wa 31. Luka 16, 19 hadi 31. Msomaji karibu.
Nasoma katika Roho Mtakatifu. Akasema, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi, na kila siku na kula siku zote kwa anasa. Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakamlamba vidonda vyake. Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa akazikwa. Basi kule kuzimu aliyainua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Akalia akasema, E Baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achove ncha ya kidole chake ya majini, auburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu. Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo alipata mabaya, na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa, na wewe unaumizwa. Na zaidi ya hayo, kati yetu sisi na ninyi kumewekwa shimo kubwa, ili wale watakao kutoka huku kwenda kwenu wasiweze, wala watu wa kwenu wasivuke kuja kwetu. Akasema, basi baba, nakuomba umtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ishwa hata mtu akifufuka katika wafu. Na hili ndilo neno la Mungu.
Tumshukuru Mungu. Tusikilize tena neno la pili kutoka Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 14 hadi wa 15. Thesalonike wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 14 hadi wa 15. Karibu msomaji.
Neno la Mungu linasema, ndugu, twawasihi waonyeni wale wasiokaa kwa utaratibu, watieni moyo walio dhaifu, watieni nguvu wanyonge, vumilieni na watu wote. Angalieni mtu awaye yote asimlipe mwenziwe mabaya kwa mabaya, bali siku zote lifuateni lililo jema, ninyi kwa ninyi na kwa watu wote. Amen. Hili ndilo neno la Mungu.
Tumshukuru Mungu. Tukiri kwamba moja imani ya Kikristo inayotuunganisha sisi na Wakristo wote ulimwenguni. Tukiri tukisema, namwamini Mungu Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na nchi, namwamini Yesu Kristo mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu. Siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu walio hai na wafu. Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kristo lililo moja tu, ushirika wa takatifu, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili na uzima wa milele. Amen. Washarika tukae.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Nilete kwenu matoleo ya leo au sadaka zetu za leo. Tutaanza na shukrani zetu mbalimbali, shukrani ya fungu la 10 pamoja na malimbuko, sadaka za siri na nadhiri, shukrani ya kuzaliwa pamoja na shukrani ya wiki. Sadaka yetu ya kwanza ni shukrani zetu mbalimbali, fungu la 10, malimbuko, sadaka za siri, sadaka za nadhiri, shukrani ya kuzaliwa, lakini pia shukrani ya pekee. Na tutatanguliwa na familia mbili ambao watamshukuru Mungu kwa matendo makuu ambayo amewafanyia katika familia au katika maisha yao. Familia ya mama yetu Grace Kalimenze, lakini pia na familia ya Mesha Kikimalo ambao pia watamshukuru Mungu kwa matendo makuu ambayo Mungu amewafanyia, na sisi wote tutaungana nao wale tuliojiandaa kwa shukrani ya pekee. Lakini sadaka ya pili ni bahasha zetu zote, ahadi, jengo pamoja na utumishi. Na utumishi wetu ni utumishi ule wa usharika, ile bahasha yetu ya kijani ya kutunza watumishi usharika, na hiyo tutaileta tofauti na bahasha zingine. Lakini pia tutakuwa na toleo la tatu, toleo la nne, sikukuu ya wanawake. Maana yake shukrani zetu, bahasha zetu ambazo bahasha tutaleta mara mbili, bahasha ya ahadi na jengo, lakini utumishi usharika tutaileta peke yake, na mwisho tutamalizia na sikukuu ya wanawake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi tutaimba wimbo namba 325 wakati wazee wa kanisa wakipita kwa ajili ya kutoa bahasha, na sisi wengine wote tukichukua bahasha zetu mbalimbali na kujiandaa kwa ajili sasa ya kukaribia madhabahuni kumshukuru Mungu. Wimbo namba 325. Mahali ni pazuri ndugu wanapokaa, wakipata vema na wakipendana, wakipata vema na wakipendana.
Washarika msimame, na neno letu la shukrani ni Zaburi yetu ya leo, ule mstari wa mwisho wa 23. Zaburi yetu ni ile Zaburi yetu ya leo ya 50, mstari wa mwisho wa 23. Neno la Mungu linasema, atoaye zabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza, naye autengenezaye mwenendo wake nitamwonyesha wokovu wa Mungu. Atoaye zabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza, naye autengenezaye mwenendo wake nitamwonyesha wokovu wa Mungu. Tuombe. Mungu wetu mtakatifu, Baba yetu mwema, Baba, katika jina la Yesu tunakuinulia sifa zote na heshima, utukufu na shukrani mbele zako Bwana katika kiti chako cha enzi. Tunakushukuru kwa matendo yako makuu ambayo umeyafanya kwa ajili ya maisha yetu. Tunakushukuru tena kwa maongozi yako mazuri ya wiki yote hii nzima, jinsi ulivyotuongoza, ulivyotulinda na kututunza tangu siku ya kwanza ya juma, na umetupa neema na heshima ya kuwepo tena mpaka siku hii ya saba ya wiki hii. Mioyo yetu Bwana inalitukuza jina lako kwa sababu limetamalaki na kutukuka juu ya vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Tunakushukuru Bwana kwa jinsi ambavyo umetuongoza, umekuwa mchungaji wetu mwema katika hatua mbalimbali za maisha yetu na za utendaji wa majukumu na kazi zetu. Baba, asante kwa jinsi ambavyo umemtunza kila mmoja wetu, na katika ibada hii watoto wako tunajinyenyekeza chini ya mkono wako ulio hodari. Tunasogea kwenye madhabahu yako Bwana kukushukuru wewe kwa mema yote uliyoyafanya juu ya maisha yetu. Na wakati mwingine Bwana tumekutana na nyakati ngumu, nyakati za hatari, nyakati za huzuni na majonzi, lakini Bwana umesimama upande wetu. Bwana umekuwa mtetezi wetu, umekuwa nguvu yetu na wimbo wetu pia. Ndio maana asubuhi ya leo kila mmoja Bwana ananyenyekea mbele za uso wako kukuabudu na kutukuza katika roho na kweli. Pokea shukrani zetu zote tunazokutolea, kila mmoja kwa namna alivyotambua na kuona wema wako katikati ya maisha yake. Wako ambao watasogea mbele za uso wako wakikuletea shukrani ya fungu la kumi pamoja na malimbuko, ikiwa ni sehemu ya kazi zao mbalimbali za uzalishaji, kwa namna Mungu ulivyowabariki na kuwafanikisha. Pokea shukrani hizi zote ambazo watoto wako wanakutolea kwa moyo wa fulana wa kupenda, ya kwamba ni wewe Mungu uliyewabariki na kuwatendea hayo mema. Wameleta sehemu za baraka ulizowapa katika madhabahu yako, ili ukapate kuzitakabali tena na kuwatendea mema mwisho wao. Wengine wataleta sadaka za siri, wengine shukrani ya pekee, shukrani ya wiki, shukrani ya kuzaliwa. Mungu, tunaomba ukazipokee shukrani hizi zote na kuzitakabali madhabahuni pako kwa kadri ya neema Mungu uliyowapa. Bwana, nenda kajifunue na kujitukuza kwenye maisha yao. Wanapokushukuru wewe Bwana, umesema katika Zaburi ya kwamba atoaye dhabihu za kushukuru ndiye anayekutukuza. Ndivyo Bwana wanapokutukuza kwa njia ya shukrani hizo za dhabihu wanazozileta kwenye madhabahu yako, wakitamani Bwana kuona uwepo wako zaidi katikati ya maisha yao. Zaidi sana tunajikabidhi mikononi mwako sisi sote wa ushirika huu Agape mikononi mwako. Tunaomba uwepo wako katikati ya maisha yetu ya kila siku. Endelea kutupa moyo wa unyenyekevu, moyo wa ibada, moyo wa shukrani, moyo wa kukutumikia wewe katika maisha yetu. Tukuheshimu kwa mali zetu zote na kwa malimbuko ya mazao yetu na vyote ulivyotubarikia na kutupa. Tubariki tena na kutuongoza tunapotoka katika madhabahu siku ya leo. Iwe ni mlango wa baraka tena katika wiki nyingine tunayoiendea. Uwepo wako Bwana ukatufunike, uwepo wako Bwana ukae pamoja nasi katika wiki yote nzima tunayoiendea. Utubariki tutokapo na tuingiapo, utubarikie katika mipango na kazi zetu mbalimbali, uzibariki na njia zetu zote ambazo Bwana tutazipita kwa ajili ya majukumu na kazi mbalimbali. Bwana ukatangulie mbele yetu Na kuwa mchungaji wetu mwema. Utuepushe na hila zote za yule mwovu, utuepushe na ubaya wote, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Tunaomba nguvu zako Bwana zikatufunike. Tunaomba uwepo wako katika familia zetu. Tunaomba uwepo wako Bwana katika mipango na kazi zetu mbalimbali, iwe ni maofisini, kwenye biashara na mashamba na mifugo, lakini pia katika njia zetu mbalimbali. Utubarikie yote e Bwana, yafanyike kwa ajili ya utukufu wako. Karibu sasa Bwana, watoto wako wanaposogea madhabahuni pako, ukatakabali mioyo yao na sadaka zao, na wewe Mungu kapate kuwabariki na kuliimarisha agano lako pamoja nao. Milima na vilima vitaondoka, lakini wema wako Mungu usiondoke katika madhabahu hii, na uambatane na watoto wako. Katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu tumeomba na kuamini, amen. Pokeeni baraka za Bwana. Bwana Mungu akubariki, akulinde. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake akupe amani yake. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Kaeni washarika. Na sasa niwakaribishe hapa mbele wenye shukrani ya fungu la 10 pamoja na malimbuko. Karibuni hapa mbele madhabahuni pa Bwana kumshukuru Mungu. Karibuni.
Jina lako Yesu, jina lako Yesu linaweza, linaweza.
Amen. Bwana azipokee na kustakabali kazi zenu zote ambazo mmezileta madhabahuni pake kwa njia ya sadaka. Bwana Mungu akubariki, akulinde. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake akupe amani yake. Bwana na akubariki utokapo. Bwana na akubariki uingiapo. Bwana na akakutendee mema katika njia zako zote na katika mambo yote utakayotia mkono kufanya. Mungu akapate kukubarikia na kuongeza na kuzidisha katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Karibuni sasa, mshukuru Bwana, mwenende kwa amani.
Jina lako,
Amen. Niwakaribishe wenye sadaka za siri pamoja na nadhiri. Karibuni mbele za Bwana ili muweze kupokea baraka ya Bwana. Sadaka za siri na nadhiri.
jina lipitalo majina yote
Duniani na mbinguni,
tena lenye mamlaka yote,
ulimwenguni,
jina lipitalo majina yote,
duniani na mbinguni,
tena lenye mamlaka yote.
ulimwenguni,
Jina lipitalo majina yote,
duniani na mbinguni,
tena lenye mamlaka yote,
Baraka za Bwana na Mungu akapate kuzitakabali sadaka zenu na maombi yenu madhabahuni pake. Bwana Mungu akubariki, akulinde. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake, akupe amani yake. Bwana na akakutimizie mashauri yako yote na kukutendea mema mwisho wako. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mshukuruni Bwana, mwenende kwa amani yake. Amen.
Jina lipitalo majina yote,
Duniani na mbinguni,
tena lenye mamlaka yote.
humu ulimwenguni,
Jina lipitalo majina yote,
duniani na mbinguni,
tena lenye mamlaka yote.
humu ulimwenguni.
Tunakuita Yesu, Yesu, tunakuita Yesu, Yesu,
Yesu, Yesu, Yesu, Yesu, Yesu,
Amen.
tunakuita,
Yesu, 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 Yesu.
tunakuita Yesu.
Niwakaribishe kwa shukrani ya pekee tukiongozwa na familia ya Grace Kalimenze na Meshack Kimalo ambao wanamshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyofanyia katika familia na maisha yao, lakini pia na sisi wengine ambao tukupata nafasi kutoa taarifa, mejiandaa kwa shukrani hiyo ya pekee kwamba Mungu ametenda kwenye maisha yenu. Karibuni hapa mbele.
Jina lipitalo majina yote,
Shukrani ya pekee.
Duniani na mbinguni,
tena lenye mamlaka yote.
humu ulimwenguni,
Jina lipitalo majina yote,
duniani na mbinguni,
tena lenye mamlaka yote.
humu ulimwenguni.
Tunaliinua Yesu, tunakuita yeye, oh, tunakuita yeye, tunakuita yeye, tunakuita yeye, tunakuita yeye, tunakuita yeye, tunakuita yeye, oh, tunakuita yeye, tunakuita yeye.
Yesu, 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 Yesu.
Paulo akamtukuza na kumwinua Mungu, sema atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo makubwa na ya ajabu mno zaidi ya yale tuyawazayo na kuyaomba mbele zake. Naam, atukuzwe katika kanisa na hata milele na milele. Maneno haya ninaamini kwamba kila mmoja anao wimbo wa sifa akimtukuza Mungu kwa yale yote ambayo amemtendea. Lakini pamoja na yote ni kwamba kweli Mungu ametenda zaidi ya kila mmoja alivyoomba na zaidi ya alivyotarajia na kufikiri, lakini Bwana ametenda. Mungu apokee shukrani zenu zote ambazo mmezileta madhabahuni pake kutambua wema wake. Pokeeni baraka za Bwana. Bwana Mungu akubariki, akulinde. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake, akupe amani yake. Bwana akubariki utokapo. Bwana na akubariki uingiapo. Bwana akakuongeze na kukuzidisha na akupe siku zenye baraka zilizojaa furaha na amani. Na wewe siku zote uendelee kumwimbia wimbo wa sifa kinywani mwako na kumtukuza kwamba yeye ni Bwana. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Mshukuruni Bwana, muenende kwa amani yake.
Jina lipitalo majina yote,
Duniani na mbinguni,
tena lenye mamlaka yote.
humu ulimwenguni,
Jina lipitalo majina yote,
duniani na mbinguni,
tena lenye mamlaka yote.
humu ulimwenguni.
Limeinuliwa juu, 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 limeinuliwa juu.
Jina la Yesu, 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 Yesu,
Tunakuita Yesu, tunakuita Yesu, oh, tunakuita Yesu, tunakuita Yesu, tunakuita, tunakuita.
Yesu, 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 Yesu,
Wale waliozaliwa mwezi wa 9 tunawakaribisha hapa mbele ili wapokee baraka za Bwana, lakini pia mpate nafasi ya kumshukuru Mungu. Mliozaliwa mwezi wa 9 kwa tarehe mbalimbali, lakini ni mwezi wa 9, basi karibuni madhabahuni pa Bwana. Tuwalete hao watoto wetu waliozaliwa leo mwezi wa 9.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Bwana Yesu asifiwe. Tunawapongeza wote kwa kila mmoja kwa umri wake. Familia ya Mchao tunawapongeza. Bwana na bibi wote mnazaliwa mwezi wa 9. Hongereni sana. Sasa nani mkubwa huko nyumbani ndio mtakuwa mnamtukuza Mungu, si ndio? Bwana asifiwe. Naomba tuwapongeze kwa mazito matatu. Bwana awabariki sana na endelee kuwalinda na kuwatunza, na siku zenu zote muendelee kumcha Bwana na kumtukuza Mungu katika maisha yenu. Bwana azipokee sadaka zenu zote za ushukrani na unyenyekevu kwake, kwamba ndiye anayewalinda na kuwatunza katika maisha yenu. Na kwa njia ya sadaka hizo muendelee kumtukuza Mungu na kumtumikia siku zote katika maisha yenu. Bwana aendelee kutakabali miaka yenu, awape siku zenye furaha na amani, awape miaka iliyoshiba, iliyo na baraka, na wengine wamtukuze Mungu kupitia maisha yenu. Bwana Mungu akubariki, akulinde. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake, akupe amani yake. Bwana akubariki utokapo, Bwana na akubariki uingiapo, akubariki ulalapo na utembeapo. Bwana akakufanikishe katika malengo yako yote ya maisha yako, na siku zote uendelee kumtukuza yeye. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mshukuruni Bwana. Sasa mwenende kwa amani.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy,
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Na sasa ni shukrani ya wiki, niwakaribishe washarika wote Mungu katika wiki hii yote mpaka hapa tulipo, ametulinda na kutuepusha na mambo mengi mabaya, ametutunza na kutubariki. Basi karibuni hapa mbele mliojiandaa kwa shukrani ya wiki, karibuni.
Jina lako Yesu, jina lako Yesu linaweza, linaweza. Jina lako,
Jina lako Yesu, jina lako Yesu linaweza,
Yesu, jina lako Yesu, linaweza,
linaweza.
jina lako
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Mungu ambaye amewalinda na kuwatunza na kuwachunga hakuwapungukia. Huyu ndiye Mungu ambaye ataendelea kuwalinda na kuwachunga katika wiki nyingine mpya na siku zenu zote za maisha yenu. Bwana Mungu akubariki, akulinde. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake, akupe amani yake. Bwana akubariki utokapo, Bwana akubariki uingiapo, na kukubarikia katika mambo yote utakayotia mkono kufanya. Bwana azibariki njia zako zote, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu awabariki, mshukuruni sasa, mwenende kwa amani yake. Amen.
Jina lako, jina lako Yesu, jina lako, jina lako Yesu, weza, linaweza,
Amen. Tumtukuze Mungu kwa makofi wote washarika. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Naomba sasa tuketi. Praise. Mungu awabariki sana. Tawaleta tena. Karibishe kwaya ya kina mama. Wakati kwaya ya kina mama ikiimba, washarika wale ambao tukufika mbele na sisi tutasogea hapa kuungana na wenzetu kwa shukrani ya wiki. Basi tutamshukuru Mungu, na mara baada ya shukrani hiyo ya wiki tutakapomaliza, itakuwa ni wakati wa kuleta bahasha zetu zote.
Asanteni sana, Mungu awabariki kwa ajili ya wimbo wenu mzuri. Bwana awabariki sana. Tuongeze makofi kwa ajili yao pia. Hongereni sana na asanteni sana. Tunapojiandaa tena kupokea Mkristo ambaye ameamua kujiunga na Wakristo ambao wameamua kujiunga na kanisa letu, tutaimba wimbo 328. Wale ambao wameamua kujiunga kwetu hapa na wanataka kupokelewa, basi tunapoimba wimbo huu beti wa kwanza wasogee hapa mbele. 328.
Kundi lake Mungu
Tupendaye sana, tumfuate Mungu wetu tukipenda
Mponya tukipendana
yeye
yeye kichwa tu viungo, yeye nuru yetu kuu, yeye Bwana sisi ndugu, atupenda twampenda. Njoni watoto wa Mungu, sasa turudi kwake, tumwapie sisi sote twataka kukushika na upendo wa kindugu utakapolegea, tutamsihi Bwana wetu azidishe upendo.
Asante. Ukurasa wa 433 katika vitabu vyetu vya ibada. 433. Wapendwa katika Yesu Kristo, ninyi ambao mnataka kupokelewa katika kanisa la Kiinjili la Kilutheri, ninawauliza hapa mbele ya Mungu na mbele ya usharika huu, ili iwe ushahidi kwao wote wanaosikiliza, mseme wenyewe baada ya kujihoji mioyoni mwenu. Je, mmeona umuhimu wa kutoka katika madhehebu mlimokuwa na kuamini ya kuwa katika kanisa la Kiinjili la Kilutheri neno la Mungu hufundishwa sawa na sakramenti hutolewa kwa usafi wake, kama vile Bwana wetu Yesu Kristo alivyoagiza, na ya kuwa hamtarudi tena mlikokuwa? Kama ni hivyo, mjibu na kusema ndiyo, nimeamua hivyo. Je, mtashika mwenendo wa Kikristo na imani kama mlivyofundishwa? Kama ni hivyo, mjibu na mseme ndiyo, Mungu anisaidie. Washarika tupokee. Basi naomba mpige magoti. Kwa kuwa umekiri hivyo, mimi mtumishi wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri na kupokea katika kanisa hili katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tangu sasa wewe umekuwa kiungo cha kanisa hili. Bwana Mungu mwenye nguvu zote aliyeanza kazi hii njema moyoni mwako ataikamilisha hata siku yake Kristo Yesu, na akujalie nguvu ya kuvumilia na kushinda shida zote. Uwe na tumaini jema la wokovu wa milele kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Kwa kuwa umekiri hivyo, na mimi mtumishi wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri na kupokea katika kanisa hili katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tangu sasa wewe umekuwa kiungo cha kanisa hili. Bwana Mungu mwenye nguvu zote aliyeanza kazi njema moyoni mwako ataikamilisha hata siku yake Kristo Yesu, naye akujalie nguvu ya kuvumilia na kushinda shida zote. Uwe na tumaini jema la wokovu wa milele kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Bwana Mungu akubariki, akulinde. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake akupe amani yake. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Naomba msimame.
Naomba mwageukie washarika na sisi washarika tuwapokee. Tunawakaribisha sana ili muweze kumtumikia Mungu pamoja nasi kwa njia ya vipawa vyenu, lakini pia kwa njia ya muda na mali zenu pia. Muungane na washarika wenu mumtumikie Mungu kwa uaminifu. Bwana awabariki sana. Watakuwa mlezi wao jumuiya gani? Mchungaji? Watakuwa jumuiya gani? Ebeneza C, wazee wa kanisa na viongozi. Hey. Haya sasa. Karibu muwapokee sasa. Sasa kama Ebeneza A, mbona sioni wa Ebeneza A? Amen. Haya, asanteni sana. Kuna wengine wanawapokea. Wapokee tu maana wao wana furaha kweli kweli. Amen, asante. Tunaomba sasa mkakae tunapomalizia beti mbili zilizobaki. Wale wanaobatiza karibuni hapa mbele na wadhamini. 328 ubeti wa 3 na wa 4.
Viungo vya Yesu, pendaneni kwa bidii, kazeni kujipa moyo ya kuwafia ndugu, kama alivyotupenda Yesu akatufia, nasi tusipopendana ahuzunika sana. Yesu waunganishe watu wakupendao, wapendane kwa mioyo kama unavyotaka, watumikiane vyema na kufurahishana, wawe wote kundi moja, na wewe mchunga wao.
Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa natafuta wadhamini, sasa nikaona mdhamini mwingine amekaa magharibi, mwingine mashariki, nikasema mrudi tu mkakae. Bwana asifiwe. Ukurasa wa 363, ninaomba washarika tushirikiane na ninyi wazazi na wadhamini tushirikiane pamoja kwenye maeneo yenu. 363. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Ndugu zangu, tumekusanyika hapa kuwabatiza watoto hawa kama alivyoamuru Kristo, ili wazaliwe mara ya pili, wawe viungo vya Kristo na walisi wa ufalme wa mbinguni. Tuombe. E Mungu uliye mchunga wa taifa lako, naye waokoa watu wako na kuwafanyia agano imara, twakusihi ulihurumie kundi lako na wajalie watoto hawa ambao wanakaribishwa katika urithi wako kwa njia ya ubatizo. Kwa njia hii ya ubatizo uwapokee wawe katika umoja wa ujamaa wa Kristo, wadumu katika imani, uwaokoe katika utumwa wa dhambi kwa agano la neema, wakaifikiria ahadi ya uzima wa milele uliotupa katika mwana wako na Mwokozi wetu Yesu Kristo, aishie na kumiliki pamoja nawe na Roho Mtakatifu, Mungu mmoja milele na milele. Amen. Ukurasa wa 364. Kwa kuwa katika imani hii ya Kikristo mmewaleta watoto hawa kwa ubatizo mtakatifu, ni wajibu wenu kukiri imani yetu ambayo watoto hawa watabatizwa. Je, mnamwamini Mungu mmoja, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu? Kama ndivyo, washarika wote tusimame tukiri pamoja imani yetu ya Kikristo, na tukiri tukisema: Namwamini Mungu Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na nchi. Namwamini Yesu Kristo, mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu. Siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu walio hai na wafu. Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kristo lililo moja tu, ushirika wa takatifu, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili na uzima wa milele. Washarika mketi. Je, wazazi na wadhamini katika imani hii, kwa msaada wa Mungu mtaishi Kikristo nyumbani mwenu, mkiwalea watoto hawa katika ibada na mafundisho ya kanisa, ili wamfahamu Kristo Mwokozi wao? Ninawauliza tena, mnamkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote? Kama ndivyo, mseme ahadi ya ubatizo. Je, wazazi na wadhamini mnaahidi mbele ya usharika huu kuwa mtakuwa mfano mwema kwa watoto hawa? Ninawauliza washarika, mtakuwa waaminifu katika wito wenu kuwa washiriki wa kanisa la Kristo, ili watoto hawa na watoto wengine wote katika usharika wetu wakuwe katika kumjua na kumpenda Bwana wetu Yesu Kristo? Tuombe. Ee Mungu wa rehema, kwa kubatizwa kwake mwana wako katika mto Yordani, kawa mmoja na sisi wenye dhambi, akatufunulia utu wetu wa kweli. Jalia Adamu wa kwanza aliyemo katika watoto hawa azikwe, mtu mpya aonekane, twakusihi. Twawaombea watoto hao, wape nguvu na uwezo za kumshinda shetani, dunia na mwili, twakusihi. Umjalie kila mtoto anayebatizwa sasa ajazwe Roho Mtakatifu wako na wema wako wa mbinguni, afanywe mrithi wa ufalme wako wa milele kwa rehema yako, twakusihi. Amen. Praise, karibu.
Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, ila damu yake Bwana. Cha kutumaini
Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa amani, nikivikwa haki yake sina hofu mbele za kwake.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani, nikivikwa haki yake Sina hofu mbele kwake
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Tuombe. Tunakushukuru kwa moyo, e Baba wa rehema, kwa kuwa umewajalia watoto hawa kuzaliwa mara ya pili kwa Roho Mtakatifu wako. Umewachagua wao wako na kuwaingiza katika kanisa lako takatifu. Tunakusihi uwalinde na uwasaidie waweze kuyashika hayo mema yako waliopewa leo na kudumu nayo. Neno lako liwamulikie.
Kwake Yesu,
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Amen. Watoto karibuni madhabahuni, watoto wetu karibuni madhabahuni. Kwake Yesu nasimama,
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele za kwake yeye.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Hakuna wa kufanana na Yesu,
Hakuna wa kufanana naye,
hakuna wa kufanana na Yesu,
hakuna wa kufanana naye,
hakuna wa kufanana na Yesu,
hakuna wa kufanana naye,
hakuna wa kufanana na Yesu,
hakuna wa kufanana naye.
Anaweza,
Anaweza, anaweza, hakuna wa kufanana naye.
Tuombe kwa ajili ya watoto wetu. Mungu mtakatifu, Baba yetu mwema, Tunakushukuru kwa jinsi ulivyowalinda na kuwatunza watoto wetu hawa mpaka siku hii ya leo. Wamesogea madhabahuni pako Bwana kunyenyekea mbele zako Mungu, kwamba uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yao na uwe mchungaji wao mwema. Tunawakabidhi na kuwaweka mikononi mwako e Bwana. Mioyo yao, mawazo na akili zao tunaziweka madhabahuni pako. Afya zao, ndoto zao tunaziweka madhabahuni pako. Bwana, walinde na kuwatunza, uwape roho ya kukupenda wewe, roho ya unyenyekevu na utii mbele zako Bwana. Na sasa wanapoelekea kwenye nyumba yao ya ibada, tunawaweka mikononi mwako Bwana, uwalinde na uwatunze. Bwana, uwafunike kwa utukufu wako, uwafundishe wewe mwenyewe, na amani nyingi kapate kukaa juu yao. Lakini pia ukawafanye kuwa baraka katika kanisa, katika jamii inayowazunguka na taifa kwa ujumla. Wawe baraka kwenye familia zetu na maisha ya mmoja mmoja. Uwabariki watokapo, wabariki waingiapo, na katika hatua zote za maisha yao wakutukuze wewe na kukuinua, katika jina la Yesu Mwokozi wetu, amen. Pokeeni baraka za Bwana. Bwana Mungu akubariki, akulinde. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na akupe amani yake. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amen. Haya, karibu.
Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia. Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia.
Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia. Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia.
Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia. Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia.
Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia. Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia.
Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Hebu mshangilie tena Bwana na kwa makofi mengi mengi. Ishe sasa tunapoimba wimbo 351, tumwazimishe na kumtukuza Mungu wetu kwa wimbo huo tunapokwenda kusikia ujumbe wetu wa leo. Fungua kitabu chako, tumia sauti yako, uhai ulio nao, mwazimishe Bwana kwa wimbo huo, halafu tutakwenda kusikia ujumbe wetu wa leo.
Nataka nifahamu na nizidi kupambanua mapenzi yake, nifanye yale yanayovua kamili. Nataka nikae naye kwa mazungumzo zaidi, nizidi kuwaonyesha wengine wokovu wake.
Mungu wetu, katika damu ya Yesu tunalibariki na kulitukuza na kuliinua jina lako lenye nguvu. Wewe ni Mungu wetu ambaye tunatamani kukufahamu, tunatamani kukujua, tunatamani kukujua zaidi ya jana, zaidi ya juzi, zaidi ya mwezi uliopita na miezi iliyopita. Kila siku tunatamani kupata maarifa mapya, tunatamani kukujua kwa upya. Asante kwa sababu umetupa nafasi hii. Asante kwa sababu umetupa kibali hiki tuwepo nyumbani mwako. Kiu yetu tulio nayo ni kukujua wewe. Kiu yetu tulio nayo ni kulijua neno lako. Kiu yetu tulio nayo, e Bwana, ni kujua pendo lako ambalo liko ndani yetu, ambalo umelifunua kwetu, hata tukakujua wewe katika Kristo Yesu.
Tukajua kwamba peke yako ni Mungu unayestahili kuabudiwa. Wakati wengine wanaabudu milimani, wakati wengine wanaabudu mawe, wakati wengine wanaabudu visivyo na uhai, Mungu umetupa neema na kibali na nafasi ya kukujua wewe, hata tukakuabudu katika Kristo Yesu. Ni neema iliyoje e Bwana kwamba tukapata hii nafasi. Ni neema iliyoje kwamba tukakujua wewe ya kwamba ni Mungu unayestahili kuabudiwa. Wakati wengine wanatafuta vitu vya kuabudu, sisi umetupa tukuabudu wewe. Wakati wengine wanahangaika wamwabudu Mungu gani, umetupa kukuabudu wewe e Bwana. Nasi tunasema ni neema iliyoje tukakujua wewe na tukakuabudu wewe. Asante kwa ajili ya kanisa lako na watoto wako na watumishi wako ambao wako hapa e Bwana. Kiu ya kila mmoja mmoja unaijua, njaa ya mmoja mmoja unaijua. Wewe unayetamani kuona kanisa na watu wako e Bwana wanapata chakula, hata ulipokusanyika e Bwana na wanafunzi wako ukawauliza swali, makutano wamepata chakula, wakakwambia chakula tulicho nacho na idadi ya watu haitoshelezi. Lakini kwa sababu matamanio yako ni kuona watu wanakula, Mungu uliachilia baraka, chakula kilitosheka, watu wakatosheka, kiliwatosheleza e Bwana, kwa sababu wewe ni Mungu nacho chakula kwa ajili ya mama, kwa ajili ya baba, kwa ajili ya kijana, kwa ajili ya binti. Achilia iko chakula ndani yake, akipokee e Mungu katika damu ya Yesu kama ulivyokusudia. Nami mtumishi wako niko kwenye madhabahu yako hii, nitumie vile upendavyo katika kusema hili neno kwa ujasiri wote na hekima zote na maarifa yote, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na watu wote tuseme amen, na kanisa tuseme amen. Ninaomba upate nafasi ya kukaa. Mungu awabariki. Praise. Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Nimesema Bwana Yesu asifiwe watu wa Kahama. Ninamshukuru Mungu sana kwa nafasi aliyonipa mimi pamoja na watumishi wenzangu kufika kwenye madhabahu hii. Tunashukuru sana kwa maombi yenu. Baba mkuu wa jimbo, tunashukuru sana kwa maandalizi yote ambayo umeyafanya kutupokea, na tutakuweko hapa kwa siku 8 kuanzia leo mpaka siku ya Jumapili kwa kazi maalum. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Sasa wakati mchungaji ananitambulisha mkuu wa jimbo, amesema Exxon Mwakibona. Hajakosea sana kwa sababu utambulisho wa watu wa Mbeya ni mwa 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 mwa. Lakini mimi naitwa Kibona, sio Mwakibona. Kwa hiyo hajakosea sana kwa sababu Mbeya 90% ni mwa. Kwa hiyo sikute hata wewe ukija Mbeya jina lako tutalibatiza kule mwanzo tutaweka mwa. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Exxon Kibona, natokea Mbeya na watu wa Mbeya wanawasalimia sana. Bwana Yesu asifiwe. Na tutakuwa na ratiba kadhaa kuanzia sasa. Nitatumia dakika chache sana kusema neno la Bwana, alafu baadaye tutakuwa na semina kwa ajili ya vijana. Tutaanza leo mpaka siku ya Jumatano kama sijakosea. Alafu baada ya hapo tutakuwa tunaelekea Nyandekwa. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa na kichwa ambacho kinasema mtendee mema jirani yako. Na ninaomba unisaidie kumwambia jirani yako usinisemeshe wakati wa neno. Mwambie tena usinisemeshe wakati wa neno. Mwambie usiazime peni wakati wa neno. Usiniulize kifungu wakati mtumishi anaongea. Alafu mwambie usiongee wakati mhubiri anaongea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu anaweza akakusemesha ukapoteza pointi alafu nikawa namaliza. Nitatumia dakika chache, unaweza ukafikiri naanza alafu nikakwambia simama tumshukuru Mungu nikamaliza. Mtendee mema jirani yako. Kitabu cha Thesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 14 na ule mstari wa 15. Thesalonike wa kwanza sura ya 5 ule mstari wa 14 na ule mstari wa 15. Thesalonike wa kwanza sura ya 5 14 na ule mstari wa 15. Ndugu, twawasihi waonyeni wale wasiokaa kwa utaratibu, watieni moyo walio dhaifu, watieni nguvu wanyonge, vumilieni na watu wote. Angalieni mtu awaye yote asimlipe mwenziwe mabaya kwa mabaya, bali siku zote lifuateni lililo jema, ninyi kwa ninyi na kwa watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwenye hii mistari niliyokusomea kwamba angalia mtu awaye yote asimlipe mwenziwe mabaya Kwa mabaya, bali siku zote lifuateni lililo jema, ninyi kwa ninyi na kwa watu wote. Wakati Paulo anaachilia haya maonyo kwa kanisa na anawapa utaratibu wa maisha wa namna ya kuishi, kwa sababu kati ya kitu ambacho ni muhimu kakijua ili ufanikiwe kwenye eneo lote la maisha yako, ni lazima ujue vitu gani unatakiwa kufanya na vitu gani hutakiwi kufanya. Kwa sababu ukiangalia kwenye Biblia maneno mengi utaona Biblia inasema usi, usi, usi. Maanake ni Mungu anakupa tahadhari ya vitu ambavyo ukifanya vitakuletea madhara. Sasa Paulo wakati anaandika kwa Wathesalonike alianza kuzungumza nao kwenye eneo la mabaya. Na kichwa ambacho tumepewa leo ni juu ya kutenda mema hasa kwa jirani yako. Nataka tuangalie mambo machache. Mungu amenipa neema ya kuwa mwalimu. Kwa hiyo kwa dakika hizi nataka tuangalie vitu vichache ambavyo vitakusaidia. Kwa nini imekuwa ni ngumu sana sasa hivi watu kutenda mema? Kwa nje unaweza ukamwona mtu ni mwema kabisa. Unaweza ukamwona mama mwema, baba mwema, mtoto mwema, kijana mwema, kwa kumtazama usoni, hata uliyekaa naye kwa kumwangalia. Biblia inasema kuna watu wamevaa ngozi za kondoo lakini ndani ni mbwa mwitu. Kati ya kitu ambacho kimekuwa ni kigumu sana kukipata kwa kanisa ni mema. Kwenye familia mema yamepungua kwa sehemu kubwa sana. Kazini mema yamepungua kwa sehemu kubwa sana. Kwenye maeneo ya biashara mema yamepungua kwa sehemu kubwa sana. Na kwa sababu moja kilichotabiriwa siku za mwisho, Biblia inasema upendo wa watu wengi sana utapoa. Na kitu kilichotokea ni watu kutenda mabaya kuliko kutenda mema. Mtu anaweza akatamka mema, lakini kwenye matendo anachokisema na anachotenda havifanani. Ni rahisi sana kulijua neno, ni jambo lingine kuliishi neno unalolijua. Ni rahisi sana kujifunza habari za upendo, habari za kutokutenda mabaya, unayajua. Kwa sababu nikianza kuongea na Wakristo hapa, kila mtu anajua, amesikia habari za upendo, amejifunza habari za upendo, amejifunza Jumapili, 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 Jumapili. Tukihesabu Jumapili ngapi umepata neno upendo na umejifunza neno upendo, kila mtu yuko hapa atasema nimesikia mara nyingi sana. Shida sio kusikia, shida ni kutenda ulichokisikia. Biblia inazungumza inasema hivi: iweni wasikiaji wa neno wala iweni watendaji wa neno wala si wasikiaji. Kwa sababu tuna Wakristo wengi sana wanaosikia lakini hawaweki kwenye matendo wanachokisikia. Wanasikia habari za utoaji lakini matendo hayaendani na walichosikia. Wanasikia habari za kutokutenda mabaya lakini matendo yao hayaendani na walichosikia habari za namna ya kutokutenda mabaya. Sasa maandiko yanazungumza, Paulo anasema usilipe baya kwa ubaya. Anasema jitahidi sana kuwa mtu mwema. Na unapotaka uone mema kwa mtu mwingine, kabla hujatarajia kuona mema kwa mtu mwingine, tafuta kwanza wewe kuwa mtu mwema kwa mtu mwingine. Narudia tena. Unapotaka mazuri kwa mtu mwingine, tafuta kwanza wewe kuwa mwema kwa huyo mtu unayetarajia kutendea mazuri. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema unayopenda kutendewa, kabla hujatendewa yatende kwanza wewe. Alafu anasema ndivyo mwingine atakutendea mema. Kwa lugha nyepesi ni kwamba kabla hujatazama udhaifu na mabaya ya mtu mwingine kwenye familia, anza kucheki kwanza maeneo gani wewe ni mtu mbaya. Tuko sawa? Tuko sawa watu wa Mungu? Ogopa sana kukaa na mtu ambaye kila mkikutana anazungumza mabaya ya mtu mwingine. Kila mkikutana. Ogopa sana. Ogopa sana mama kukaa na watoto kusimulia udhaifu wa baba, mabaya ya baba kwa watoto. Msimuone baba yenu hivyo, hatoi hela za matumizi. Msimuone anavaa suti kila siku lakini hela za matumizi hatoagi. Msimuone anabadilisha viatu, hela za matumizi ni mimi natoa, baba yenu hafanyi chochote. Unajaribu kupanda mabaya kwa watoto. Alafu na baba naye akikaa na watoto anajaribu kusimulia madhaifu na mabaya ya mama. Usione mama yenu hivyo, hela zote anapeleka kwenye vikoba. Amewalisha maharage, mimi nilimpa hela nyingi sana. Nilimpa jana 10,000 awanunulie nyama, amewanunulia maharage. Anajaribu kusema madhaifu na mabaya ya nani? Ya mama. Kwa watoto wanaondoka, wengine wako upande wa baba, wengine wako upande wa mama, wengine wamechanganyikiwa hawajui wakae upande upi, kwa sababu kila mtoto anajua madhaifu ya baba, huyu anajua madhaifu ya mama, yani familia nzima inajua madhaifu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Biblia inazungumza inasema hivi, kabla hujaanza kutafuta mazuri kwa mtu mwingine, kuwa mtu mzuri wewe. Inasema usijaribu kuanza kutoa kibanzi kilicho kwenye jicho la mwenzako wakati kwako kuna nini? Kuna boriti. Kuna boriti. Maana yake nini? Kama tungekuwa na watu wote ungekuwa mwema, ni rahisi sana Hata mwingine akikutendea ubaya, ukijua ubaya wako utasema Bwana, na mimi ninayo madhaifu yangu. Kama wengine wananivumilia, na mimi navumilia madhaifu ya mwingine, kwa sababu najua hata mimi siko perfect, sijakamilika. Tuko sawa? Tuko sawa? Na ndio maana ishara mojawapo ya mtu ambaye ni mbaya na hataki kuwa mwema na anapenda mabaya ni mtu ambaye ni mgumu sana kusema samahani, nimekosa. Inawezekanaje toka Januari mpaka sasa mwezi wa 9 hujawahi kusema samahani? Kwenye ndoa, kwenye eneo lolote, kazini, wapi hujawahi kutoa neno samahani? Tafsiri yake ni kwamba huonagi kama wewe unakoseaga. Kwa hiyo kwa tafsiri hiyo huwezi kusema nini? Mtazame mwenzako usoni uliyekaa naye hapo, unavyomuona ni mwepesi kusema samahani. Niseme kidogo na wababa. Wababa, mimi nimekaa na babangu, akikoseaga anaombaga msamaha kikubwa, atatafuta kitenge. Usitarajie mama kama atasema samani, hicho kitenge ndo samani. Kwa hiyo jiongeze, akikuletea kitenge maana yake ndo ameshasema samahani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neno samahani huwa linamalizaga vitu vingi sana. Hata kama hujakosea, kwani utapungukiwa nini ukisema samahani, sole, samahani? Shida ni kwamba watu wana vitu vingi moyoni, wanatafuta kwa kupumulia. Siku moja nilikuwa na mama mmoja kwenye gari, tumebanana kwenye daradara, nikamkanyaga bahati mbaya. Alafu nikasema samahani, akasema samahani nini? Samahani nini? Samahani imeponesha kidonda. Samahani imepone. Wewe huoni, huna macho. Akasema maneno mengi sana. Sikumjibu kitu. Baba mmoja alikaa pembeni akasema, huyu mama alikotoka anatafuta pa kupumulia, amepapata. Ametunza mabaya mengi moyoni mwake, kutoka mume wake amemfanyia mabaya, watoto wamemfanyia mabaya, kazini wamemfanyia mabaya, hajakaa sawa barabarani bodaboda wamemfanyia mabaya, wamemrushia tope. Hajakaa sawa bodaboda wamemmwagia sijui kitu gani. Hajakaa sawa kwenye kwaya nako wamemfanyia mabaya. Hajakaa sawa kila mahali amefanyiwa mabaya, anatafuta pa kupumulia. Alipopata kwangu alipumulia yote. Kwa sababu anatafuta pa kupumulia. Ndio maana kaa mbali na mtu anayetafuta pa kupumulia. Ametoka nyumbani ana mabaya moyoni. Anatembea na mabaya ya mume wake miezi yote. Akikaa hapa anasema, kwa nini baba Neema? Kwa nini baba Neema? Baba Neema. Ukimuuliza, kwani wewe baba Neema hanaga mazuri, ni mabaya tu. Kwa nini umetunza mabaya ukumbuki hata zuri moja la baba Neema? Kwa nini ukumbuki hata zuri moja la baba Neema? Wewe kila siku unamwonaga ni mbaya. Kila siku umekaa hapo ibadani unawaza mabaya ya baba Neema. Umekaa hapa unawaza mabaya ya watoto wako. Umekaa hapa unawaza mabaya waliokufanyia kwenye kwaya. Umekaa hapa unawaza mabaya waliokufanyia kazini kwako. Umekaa hapa unawaza mabaya waliokufanyia kwenye biashara. Kwani hakuna jema hata moja? Nasema usiape nafasi mabaya. Anza kutafakari mema. Hata kama mabaya yapo, yape nafasi mema, acha mabaya yapite. Unajua mabaya yapo tu na wabaya wapo tu. Maandiko yanasema usishinde ubaya kwa ubaya, lazima ushinde ubaya kwa nini? Kwa wema. Kwa hiyo wakati mwingine maandiko yanasema makwazo hayana budi kuja. Ukitoka hapa nje utakutana na watu wa design tofauti, wenye tabia tofauti. Hata kama umezaliwa tumbo moja. Mimi kwenye familia tulikuwa 14. Mwaka jana tumebaki 13. Yaani tunaingia uwanjani 11, wawili wanabaki kupasha. Mkuu wa jimbo ndo maana halisi ya kujaza dunia. Mzee amejaza. Tuko 13 sasa. Katika watoto 13 wa mzee, kila mtoto ana kichwa chake, ana akili zake, ana namna yake, yani ana tabia zake. Wote tumetoka kwenye tumbo moja, lakini tabia hazifanani. Unanielewa ninachosema? Kama tabia hazifanani, kitakachotusaidia kukaa pamoja ni kila mmoja kuto kuhesabu mabaya ya mwenzake, kuto kumuona mwenzake ni mbaya, kuto kutunza mabaya ya mwenzake. Nini? Kwa sababu kila mtu ana madhaifu yake. Kwa hiyo katika watoto 13 wa mzee Kibona, kila mtoto ana udhaifu wa kwake. Kaka yangu mmoja tulikuwa wakati tumekuwa tukaanza kumwambia udhaifu wako ni kula, anapenda kula. Udhaifu wake. Sasa simtaji kwa sababu hata hutamjua. Anapenda. Yaani mkikutana yeye story kama ni kikao cha kwanza anasema tungekula kwanza. Kabla tujaendelea kujadili vitu vingine tungekula kwanza. Sasa si tuna mada nzuri mezani tunataka tujadili habari za ujenzi, anasema tungekula. Mimi nawaambia tungekula. Vikao vinavutaga muda hivi, tule kwanza. Anapenda misosi.
Sijui mwenzako udhaifu wake ni nini, lakini kila mtu ana udhaifu wake. Ndio maana ukisoma Biblia kwa watumishi waliotutangulia wakubwa, wenye upako, wenye neema kubwa ya Mungu, walikuwa na madhaifu. Na Biblia imeandika yale madhaifu ili kutuambia binadamu ni binadamu, ana udhaifu. Maandiko yanazungumza, kuna vitu vimeandikwa kwenye Biblia usingetarajia. Maandiko yameandika udhaifu wa kina Ibrahim. Biblia imeandika udhaifu wa kina Musa. Walikuwa na upako, lakini angalia maandiko yanasema alikuwa kuna wakati akasema, enyi mkutano mwovu, niwatokezee maji kwenye huu mwamba. Ungetarajia angesema hilo neno, lakini ni binadamu anao udhaifu. Unanielewa ninachosema? Nisikie, kama unataka aliyekamilika, tukupe udongo, umfinyange, umtengeneze, umpulize pumzi ya kwako, huyo atakuwa labda huyo lakini kama ni mtu aliyetoka kwenye tumbo la mwanamke ana udhaifu. Unanielewa mtu wa Mungu? Ndio maana kati ya kitu unapaswa kujitahidi kufanya unapoishi na huyo mtu ni kuto kuhesabu mabaya. Maandiko yanasema upendo hauhesabu mabaya, upendo hautakabari, upendo haujivuni, haukosi kuwa na adabu, upendo hautafuti mambo yake mwenyewe. Upendo unaangalia kwanza mambo ya wengine kabla hujaanza kutafuta madhaifu ya wengine, unaangalia mazuri walionayo watu wengine. Tuko sawa? Tuko sawa? Sema amina kama unanielewa. Sema amina kama unanielewa. Sasa okay, napomaliza. Biblia inasema tusichoke katika kutenda mema. Moja ya kitu ambacho ni kigumu sana ambacho kanisa linapitia ni watu wema wanakutana na malipo mabaya sana. Nilikuwa naenda kwenye huduma Songea, nikawa nimekaa na mtumishi mmoja mama. Tukaanza kushuhudiana. Aliongea kitu kigumu sana yule mama. Akasema, mtumishi, nimechoka kupokea na kulea watoto wa ndugu zangu. Nikamwambia kwa nini? Akasema kwa sababu nimemlea binti wa kwanza, malipo niliyopata alibeba ujauzito nyumbani, lawama nikabeba mimi pamoja na gharama nilizotumia kumlea. Akasema wa pili naye wakamtorosha vijana, hajamaliza shule wakamtorosha akiwa kidato cha 4. Anasema kuna ndugu yangu mwingine anataka nimlee mtoto wake. Anasema nimefika mahali nimechoka. Kwa nini? Kwa sababu malipo niliyotarajia kuyapata baada ya kutenda mema sio niliyopata baada ya kumaliza kutenda mema. Unaelewa kwa nini wazazi sasa hivi ule mzigo wa kulea watoto umepungua? Kwa sababu kama una watoto watano, unashangaa katika watoto watano umepambana sana kubeba mizigo. Vijana tutazungumza vizuri baadaye. Umepambana kubeba mizigo, umepambana kumsomesha, umepambana kufanya bidii waishi vizuri, wakae vizuri. Amemaliza chuo, amejibadilisha na jina, anajiita double A, anajiita fulani, hakukumbuki wewe, hakujali wewe, hakumbuki nyumbani, hakumbuki chochote. Ana simu ya 700,000, ya 800,000, ya 2,000,000, lakini nyumbani hata chumvi hata sabuni ni shida. Unaona watoto wanne wote hawana shukrani kwa wazazi. Kitu kinachotokea kwa wazazi ni uwezo wa kutenda mema unapungua. Kwa nini? Kwa sababu malipo wanayopata wakitenda mema ni mabaya. Na ndio maana kati ya kitu watoto msikie, ni lazima mkumbuke mlikotoka, ili wazazi wasikate tamaa kututendea mema na kuwatendea mema wengine. Kwa nini? Kwa sababu tunawachosha. Unajua kwa nini tunawachosha? Tumekuwa mzigo kwa wazazi waliotulea kwa shida. Kwa hiyo wamepunguza kiwango cha kulea hao wadogo zetu. Wanawalea tu basi tu, kwa sababu na kulea tu, lakini na wewe utanilipa kama wanavyonilipa Exxon mtoto wangu, kama anavyonilipa fulani mkubwa, kama anavyonilipa fulani, kama ndo malipo nayopata. Ndio maana ukisoma kitabu cha Wagalatia Biblia inasema hivi, tusichoke katika kutenda mema, tutavuna kwa wakati. Na ndio maana usitarajie mavuno kwa mwanadamu. Hata kama watakurudishia mabaya, wewe endelea kutenda mema. Hata kama hawatakushukuru, wewe endelea kutenda mema. Hata kama watakubeza, endelea kutenda mema. Kama unalea watoto wa watu wengine, endelea kuwalea vizuri, hata kama malipo yake yatakuwa ni mabaya. Mara nyingi waliotenda mema wametendewa vibaya sana, wameumizwa. Umemlea mtu kwa shida, kwa tabu, anageuka na kuwa kisu kikali kwako. Ni kama vile sio uliyemlea kwa shida. Lakini usichoke kutenda mema. Kaangalie kwenye maofisi mbalimbali, wanaoumizwa ni watu gani? Wanaotenda mema. Aliyetupwa kwenye tanuru la simba, kwenye tundu la simba ni Danieli mwenye mema. Wabaya wakabaki wanaenjoy mtaani. Lakini Mungu alimtoa kwa sababu mema siku zote Mungu hajawahi kuyasahau. Naomba usimame, muda wangu umeniishia, naomba usimame. Mungu, katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kati ya kitu ambacho ungetamani kukiona kwa kanisa Ni kanisa kuwa na mema, ambayo hayo mema, e Mungu, watu wengine wakiyaona watamtamani Yesu tuliye naye. Kwa nini watu wengine hawamtamani Yesu tuliye naye? Ni kwa sababu wakiyaona matendo yetu hayatofautiani na watu ambao hawakukiri wewe. Kuna watu kwenye familia wameshindwa kuokoka kwa sababu matendo yetu hayaendani na kitu tunachokiri. Kuna watu kwenye koo zetu wameshindwa kuokoka kwa sababu matendo yetu hayaendani tunachokiri. E Bwana Mungu, katika jina la Yesu, ninamkumbuka yule tajiri wakati amekufa anapata mateso, akawakumbuka ndugu zake watano, akasema wako ndugu zangu watano kule, ninaomba e Bwana wapate neema ya kushuhudiwa habari njema, wapate neema ya kuhubiriwa, wapate neema mtu atoke kwa wafu akawahubirie ndugu zangu watano, ili wasije wakapata mabaya kama ninayopata hapa, kwa sababu aliwakumbuka ndugu zake. Mungu tusaidie kanisa kutenda mema, hata kama malipo yake hatuyaoni sasa. Kama vile ambavyo mtumishi wako Ezekieli aliugua akawa katika hali ya kufa, ukayakumbuka mema aliyokuwa anatenda, ukamwongezea miaka kwa sababu alitenda mema. Mungu, kuna wakati tunavuna ambayo waliwapandia watu wengine babu zetu. Babu zetu walitenda mabaya kwa watu wengine, waliwadhulumu watu wengine. Mungu, inawezekana vizazi vilivyopita vilitenda mabaya kwa wengine. Hata sisi tunapita kwenye mazingira magumu kwa sababu vizazi vilivyopita viliwatendea wengine mabaya. Hayo mabaya yanatutafuna hata sisi ambao hatukuwepo wakati vile vizazi vya kwanza vinatenda hayo mabaya. Utusaidie na utulinde watoto wako na watumishi wako ndani ya mioyo yetu. E Bwana, boost ile hali ya kutenda mema, boost ile hali ya kuwa wema, boost ile hali ya kuishi maisha ya wema, hata kama e Bwana malipo yake ni mabaya wanaotulipa, lakini Mungu tunajua wewe unajua mwisho wa yale tunayotenda ni mavuno mema. Maandiko yanasema tusipozimia mioyo tutavuna, tusipochoka tutavuna. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninawaombea watu hapa e Bwana Kahama, ninawaombea watu wa ushirika huo wa Agape, katika damu ya Yesu Kristo, huo ushirika mzima, ninaomba kamata mioyo ya watu wako, wajalie e Bwana neema ya kutenda mema, neema ya kuishi maisha mema, neema ya kuishi maisha ya utakatifu, ili watu wengine e Bwana wanapotutazama wavutwe na tabia na mienendo yetu mema, kwa sababu wewe ni Mungu uliyetuita kutenda mema, ni Mungu uliyetuchagua tutende mema. Ulituita kwenye familia tutende mema kwenye familia, ulituita kwenye koo tutende mema kwenye koo, ulituita katika hizo biashara tutende mema kwenye hizo biashara, ulituita e Bwana katika hizo ofisi tutende mema katika hizo ofisi, ulituita e Bwana kwenye kwaya na utumishi mbalimbali, ulituita ili tutende mema katika hizo maeneo mbalimbali na hizo nafasi. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tujalie e Bwana kuwa wema, tuondolee hali ya kiburi ndani yetu, tuondolee hali ya mashindano ndani yetu, tuondolee hali ya kujikamilisha na kujiona wema, tuondolee hali ya kujihesabia haki, tujione ya kwamba na sisi tunao udhaifu kama neno lako linavyotuambia. Tusitazame kibanzi kilicho kwenye jicho la mtu mwingine wakati ndani ya jicho letu kuna boriti. E Mungu, kila mmoja ajikague, kila mmoja ayakague matendo yake, akague njia zake, akague mienendo yake, ajione ni wapi anapohitaji neema yako ya kumsaidia e Bwana kuendelea kutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Wako wazazi hapa wamenena maneno magumu sana kwa watoto wao kwa sababu watoto wamewatendea mabaya. Mungu, ninaomba katika damu ya Yesu wale wazazi wajalie kupatana na wale watoto wao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Neema yako itufunike na imfunike kila moja. Amen.
Nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Bwana Yesu asifiwe. Mtendee mema jirani yako. Bwana asifiwe. Usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema. Na yoyote mtakayo mtendewe na watu, na nyinyi yafanyeni hayo. Chochote apandacho mtu. Sasa usiwe mwepesi tu wa kulaumu, mbona sijafanyiwa hiki, mbona sijatendewa hiki. Wewe umetenda kwa kiwango gani kwa wengine? Haleluya. Basi Mungu atusaidie katika kulitafakari neno hili la uzima ambalo Mungu amelitoa kwa ajili yetu. Sisi tulipokee kwa makofi mazito matatu na kumbariki mtumishi wa Bwana. Moja, moja, mbili, tatu. Ubarikiwe mtumishi wa Bwana kwa kutupa neno la uzima.
Na tunapokwenda sasa kumalizia matoleo yetu, kwaya ya kina mama itatuongoza kwa wimbo. Na sasa tunaleta kutunza watumishi usharika, bahasha hii. Kama hujabahatika kuwa nayo, basi njoo na bahasha ya mkono wako hivyo ulivyo. Bwana asifiwe. Lakini wote tupite hapa mbele tumshukuru Mungu na tuwahudumie watumishi wetu wanaotuhudumia katika maisha yetu ya kiroho na ya kimwili na kuwajibika katika nafasi zao. Kwa hiyo karibuni washirika na kwaya yetu ya kina mama. Baada ya bahasha hii ya kutunza watumishi au toleo la kutunza watumishi, na tutamalizia na shukrani kwa ajili ya ibada hii ya maadhimisho ya kina mama katika dayosisi yetu pia. Bwana asifiwe sana. Baada ya shukrani au tumishi kutunza watumishi usharika, tutamalizia na sadaka ya kina mama. Karibuni sana. Ipinda wakiwakipata mema na wakipinda wakipatana Salamu Yesu Bwanangu, wewe uzima wa imekujiana. Tuombe. Mungu mwenye neema na rehema, umetupa fadhili nyingi. Twakusihi uyapokee matoleo ya watu wako katika upendo wako, uyatume yalete matunda ya kiroho ili ufalme wako uenezwe hapa na pote duniani. Tunakuomba uliongoze kanisa lako takatifu ili lidumu na kukua katika umoja na ushuhuda wake ulimwenguni mote, imani yetu izidi. Tunaiombea serikali yetu, ipe neema, ituongoze katika mema yote, nchi iwe na amani, nasi tuishi katika amani na kuwa na mafanikio na kubarikiwa katika kazi zetu, tusipatwe na mabaya. Tunawaombea wote wenye shida mbalimbali, ugonjwa na taabu, tukiwainua na kuwaleta mbele za uso wako. Mchungaji Ernest Ambala, Debora Albert, Josephat Mwandi, Lois Regalila, Mabara Mboje, Mary Kweka, Joyce Mdeme, pamoja na wagonjwa walioko mahospitalini na majumbani. Kwa huruma na neema yako Bwana, tunakusihi kawaponye magonjwa na udhaifu wa kila namna katika miili yao. Ruhusu nguvu yako Bwana ishuke ndani yao, irejeshe afya na uzima katika afya zao na miili yao. Waponye magonjwa, dhaifu na maumivu yote, uwape nguvu na afya njema ili warudi kukutukuza na kukuinua wewe Bwana. Twawabariki wote, tujalie tufurahie utukufu wa ufalme wako mbinguni pamoja na wote waliofariki katika Bwana. Tujalie Baba, kwa ajili yake Yesu Kristo mpatanishi na mwombezi wetu. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama uko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu Kama sisi tunawasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini tuokoe kutoka uovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen. Bwana akae nanyi. Tumhimidi Bwana. Pokeeni baraka za Bwana ninyi nyote mlioikaribia madhabahu yake na kumwabudu Bwana katika roho na kweli. Bwana Mungu akubariki, akulinde. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake, akupe amani yake. Na Bwana akubariki utokapo. Bwana na akubariki uingiapo. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. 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 Matendo neze Yesu uniongoze popote nitakapo kuwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwamba tumeelekea kumaliza ibada yetu na ni nafasi yetu ya matangazo. Nimwombe sasa Emmanuel Michael pamoja na timu yake yote wafike hapa mbele napotambulisha wageni ili niweze kuwatambulisha vizuri kama nilivyosema. Bwana Yesu asifiwe. Basi ninaomba niwakaribishe wageni wote waliokuja kushiriki pamoja nasi katika ibada hii, ukiacha hao walioko mbele, lakini kama upo na umekuja na haukuja pengine na cheti cha safari, lakini upo katikati yetu, tunaomba tu usimame mahali ulipo ili uweze kutusalimia, na utasalimia tu kwa kutupungia mkono, ukiacha hao walioko mbele huku. Karibuni wageni mlioko katika ibada hii. Amen. Naomba tu mtupungie mikono, maana najua wengine hawatasikia huku. Asante sana, muendelee kusimama tafadhali. Muendelee kusimama tafadhali, tuwapokee kwa makofi mazito matatu. Mungu awabariki. Tunatambua uwepo wenu na tunawakaribisha baada ya ibada hii ofisi ya usharika kwa ajili ya kusaini kitabu cha wageni, lakini pia tuweze kuwafahamu zaidi na kupata taarifa zenu. Bwana Yesu asifiwe. Na mbele yetu hapa tunao watumishi, wengine mnawafahamu, wengine hatuwafahamu, lakini ndio tunawafahamu sasa. Tutawafahamu kwa sababu watakuwa na sisi kwa wiki nzima. Kama tulivyosema kwamba mara baada ya juma la misioni kijimbo ambalo tulilimaliza Jumapili iliyopita, tunaanza juma la misioni kiusharika. Na kwa wiki hii tutakuwa na watumishi hao wakiongozwa na mwinjilisti na mwalimu Emmanuel Michael ambaye ni msharika wetu hapa. Yeye ameambatana na timu yake, na hawa wamebeba kama robo tatu ya gharama za huduma ambayo tunaifanya. Naomba tumtukuze Mungu.
kwa ajili yao. Pamoja na sisi kufanya, lakini wao wamebeba kama robo tatu ya gharama ya huduma hii ambayo tunakwenda kuifanya. Kwa hiyo wako hapa kuungana na sisi. Kwa ukiona kuna watu wengine wamebeba kufanya, ujue ziko baraka pia hapa na wao wanaziteka. Kwa mimi ni kusii sana tunaposema tuna huduma hii, hebu jitahidi fanya jambo na wewe kwa ajili ya kazi hii ya Bwana. Uwe sababu ya wengine kuokolewa. Basi hata kama una fedha, unaweza ukatumia muda wako ukaenda kufanya huduma huko. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa na huduma, tutakuwa na semina ya vijana. Vijana naomba mnisalimie wote vijana. Wengine nawaona mjao wazee eti. Bwana asifiwe. Hata miaka 40 hujafikisha unakuwaje mzee? Hebu mnipungie mikono vijana wote. Amen. Bwana asifiwe. Kwa kuanzia leo saa 10 jioni vijana wote tuwepo hapa ili tuanze kupata vitu vizuri ambavyo Mungu ameviandaa kupitia vijana wenzetu walioko hapa. Kwa hiyo wako hapa kwa ajili yetu. Tutakuwa na semina ya vijana kuanzia leo mpaka Jumatano. Mpaka Jumatano kila siku saa 10. Kwa hiyo tunawakaribisha vijana, tunawaalika. Bwana asifiwe sana. Na Mungu ametusaidia kwamba kupitia timu hii ambayo imekuwa tayari kutumika, nafikiri inaenda kutimiza baadhi ya mipango iliyoko kwenye idara ya vijana. Kwa hiyo ninatumaini kwamba viongozi wa idara pamoja na vijana mtajitokeza kwa wingi. Na si tu vijana kwa ajili ya kanisa hili, vijana wa makanisa yote wanakaribishwa. Kwa hiyo wakaribisheni vijana wote walio wa Kristo na wasio wa Kristo, wa usharika huu na wa nje ya usharika huu. Kwa hiyo tunawakaribisha wote, lakini tutakuwa na ibada za Morning Glory kama kawaida, na jioni tutakuwa na hiyo semina ya vijana, na mara baada ya semina ya vijana saa 1 kamili mpaka saa 2 kamili tutakuwa na kipindi cha maombi pia. Bwana asifiwe. Tutakuwa na kipindi tu cha maombi maalum kwa ajili ya huduma pamoja na kwa ajili ya mahitaji mbalimbali ya watu. Kwa hiyo tutatembea kwa mwendo huo kwa hizi siku Jumatatu mpaka Jumatano. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunatoa wito kwa washarika pia kushiriki kwenye huduma hii, ni ya kwetu. Kuanzia Alhamisi tutaanza kuondoka hapa asubuhi kwa ajili ya huduma ya nyumba kwa nyumba, lakini jioni pia tutakuwa na mkutano huko Nyandekwa. Na utaratibu wetu ni ule ule, asubuhi tutaondoka hapa saa 2:30, chai itapatikana hapa na usafiri utakuwa hapa, tutakwenda kwa ajili ya huduma ya nyumba kwa nyumba. Kwa hiyo niwakaribishe, hii ni kazi ambayo tunakwenda kuifanya. Hao wanatusaidia, lakini ni wajibu wetu sisi. Kwa hiyo kama wamekuja kushiriki na sisi, sisi tujitoe zaidi. Na we hata mtu mmoja tu, nisema wiki iliyopita, hata mtu mmoja tu kwa mwaka basi, kwamba ufike mahali unapomaliza mwaka umshukuru Mungu kwamba hata mimi nilisababisha mtu mmoja akamwamini Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Ya mbali na kusali, kwa sababu hatupimwi Ukristo kwa sababu tu umesali sana, lakini umeleta matunda. Bwana asifiwe. Kwa ni waombe Alhamisi mpaka Jumamosi tutakuwa na huduma hiyo ya nyumba kwa nyumba. Kwa hiyo niwakaribishe wote, saa 2 na kamili uwe hapa, tapata kifungua kinywa, tutaenda kufanya huduma. Lakini kundi la pili ni saa 8 mchana, tutakuwa na sehemu mbili. Wale ambao watapata nafasi asubuhi, mchana basi kutakuwa tena na usafiri saa 8 hapa kwa ajili ya kuungana na waliotangulia asubuhi kwa huduma. Kwa hiyo Bwana wabariki. Naomba nimkaribishe sasa anayeratibu kundi hili ili aweze kulitambulisha, lakini watusalimie kwa ufupi. Karibu sana.
Amen. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kama una furaha kuwa kwenye ibada, hebu punga mkono namna hii. Amen. Amen. Tunamshukuru Mungu kwa neema hii ambayo ametupa kufika hapa. Mwaka jana tulifanya jambo kama hili mkoa wa Mtwara. Mwaka huu Mungu ametupa kuwa Kahama, na tunashukuru Mungu kwamba kanisa limetupokea. Ninachoweza kusema, Mungu ameandaa kila kitu, ni kazi yako kukaribia. Bwana asifiwe.
Na nimeona mchungaji aliposema vijana wanyooshe mkono, naona kanisa zima lilinyoosha. Unajua kwenye ulimwengu wa roho kitu ambacho hatujui, Mungu hana wazee, ana vijana. Ndio maana Ibrahimu katika umri wa miaka 90 alipata Isaka. Sasa mzee anapataje Isaka? Manake Mungu anapindua hayo mambo. Kwa hiyo tunawakaribisha wote kwenye ibada ya Morning Glory, kwenye ibada ya semina ya vijana, pamoja na kwamba kutakuwa na somo kwa ajili ya vijana, lakini pia wewe mzazi na mlezi utakuwa na kitu cha kujifunza ndani. Bwana asifiwe. Sasa kutokana na muda tuwatambue wageni walioongozana nasi. Tuna mwalimu Exxon Kibona kama alivyokwisha kujitambulisha, anatokea Tukuyu Mbeya. Alafu upande wa pili tuna Tuzo Kisogo, Mbena aliyeokoka, anatokea Dar es Salaam pale chuo kikuu. Lakini kule tuna Muha aliyeokoka anaitwa Alpha, na yeye anatokea pia Dar es Salaam. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kwa pamoja tutaungana na kanisa na wewe na mimi kufanya ule utume ambao Mungu ameweka mbele yetu kwa wiki hii. Karibu sana.
Asante sana, naomba tuwapokee nao kwa mazito matatu. Barikiwe sana na Bwana. Basi tunaomba mkakae. Katibu, karibu kwa matangazo.